Meneja.
Tungumbe kutoka Msaani pamoja na matikiti na pilipili boga. Tunayo mafuta ya alizeti pamoja na njugu katika kambi ya JKU Bambi.
Pemba hamlimi.
Tumelima sasa hivi tumeanza, lakini ndo kwanza. Hapa Msaani tumelima, lakini hayakukubali, yako madogo, lakini wapi kule kwingine shambani yako mazuri.
Mbona umeiclose sana? Mbona umeiclose sana hiyo picha? Ionyeshe kilicho. Unasikia?
Kwenda huko ndo tukaanza kuchakachua na kuanza kuwapata
Onyesha hiyo lengo nalo.
Yaani hii mnasarifu vipi njugu?
wanasaga
Hii ni tunasaga hivi kawaida na mashine zetu za kukamua. Tushalima kukamua.
Yaani mnakamua vipi nifahamishe?
Jinsi ya kukamua ni kuna mashine special za kukamua.
Sasa.
Kwa mashine kule wanazo Wizara ya Kilimo. Sisi bado hatujakuwa na mashine. Kule Bambi wanazo Wizara ya Kilimo. Zile mashine za zamani walikuwa wanakamulia.
Testi yake ikoje mafuta?
Yani mheshimiwa, hii ni mafuta yale ambayo kwamba mafuta ya alizeti, mafuta ya karanga, sifa yake moja kwamba ile cholesterol content ni ndogo.
mazuri.
Kwa hivyo kwa wale wagonjwa wa pressure ni mazuri zaidi, kwa sababu cholesterol kwa nini ya mafuta mwilini ni ndogo kulinganisha mafuta yale mengine. Na usagaji wake ni kama ulishawahi kutembelea ile mashine iliyoko Dodeani inaosaga alizeti, pia inaweza kusaga mafuta karanga.
Huu mhogo wetu ndio tumelaza kile kisiki, tumekikata hivi. Baada ya kukikata saizi hii kwenye tuta letu sisi tumechimbua hivi, alafu tukafunika hivi, tukalaza hivi tukafunika.
Okay, badala ya kusimamisha.
Ndio. Huu ni mhogo wa kumwagilia, maanake tunasema mambo ya kumwagilia irrigation. Kwa hiyo katika mhogo wetu huu baada ya kutoka hivi umetoka matawi mawili kama tulivyokusudia. Tumekusudia kutoka kama mawili mpaka matatu, lakini huu ndio umetoka matawi mawili. Kwa hiyo tunathubutu kusema kwamba huu ni mhogo pacha kwa vile jinsi tulivyolala.
Okay. Tushirikiane na Wizara ya Kilimo katika kuhakikisha kwamba hii mbegu hii
Hiyo ina sauti.
Ya mic ya kamera hiyo. Kwa hiyo
kwamba hapa sasa hivi tuna utaratibu kwamba ikimaliza hii siku ya chakula duniani na sisi wenyewe ndo tunahama. Kwa hiyo hivi vitu vinatakiwa viendelee. Hivi vitu vinatakiwa vipi viendelee? Tutamshauri mkurugenzi ambaye anashughulika na swala hili wa kilimo, tusihame, kwa sababu watu kila siku wanapata kujifunza, na kama tukihama ina maana kwamba yale ambayo tumeyakusudia yatakuwa hayapatikani. Kwa hiyo mimi niombe kwenye hili, nafikiria wengi sisi tunalima mihogo, na ili ule nyumbani kwetu lazima watu wapate nini? Mihogo. Wakifahamishwa hivi, nafikiri watafanya jambo kubwa sana, na hata hao wanaouza biashara hii basi wataweza kupata tija. Nawashukuru sana.
kama humu ambamo mna sijui ndio vitu gani hivi?
Hicho ni kinyesi ambacho kidondoka unaenda zake unasafirishwa kutoka Kigoma hadi Milton na kuweza kuingia katika
Hizi
Wote mkojo huo.
wote mkojo kwenye madumu.
Alafu mna mbolea.
Yaani huu utaalamu, yani usije ukaisha hapa tu. Kwa nafikiria haya maonyesho yana tija yake, na ndio maana mimi nikaanza kuuliza, je, hali ya soko ikoje? Lakini nimesema bado watu hawajaona uelewa. Nafikiria waambiwe kwamba huyu sungura ana faida gani, na utakapozalisha wewe unaweza ukapata sungura mmoja anaweza kazaa watoto wangapi na kwa muda gani, at least kwamba tuwavutie na watu.
Mheshimiwa, kwa hilo kwa JKU tulivyojipanga sisi tukipata vijana ambao wanakuja kujifunza hayo mambo yote wanafanya. Kwa hiyo hawa ni vijana, hawa ni kuelimisha. Kwa hiyo katika kudumisha kwamba hili zao lidumike, liendelezwe, ina maana huyu kwa upande mmoja akiondoka hapa anakwenda kufuga nyumbani. Akifuga nyumbani, mwananchi akiona na mwingine akiona, kwa hiyo tunazidi kuwa wengi. Na sisi huku kila anayokuja tunampa hiyo taaluma, akiondoka anaondoka nayo, tunaitawanya taaluma. Kwa hiyo nathubutu kusema kwamba hili zao au zao jingine lolote jipya likija JKU basi ujue tayari lishaenea mitaani.
Tumeandaa kuku zetu ambazo lengo letu ni kuelimisha jamii jinsi ambavyo tunazalisha na jinsi ambavyo wanatakiwa wao wazalishe kupitia Kilimo ambacho tumekusudia, lakini zaidi tumekusudia kilimo hai, maanake tunatumia pembejeo ambazo ni za haziwashi kama vile zilivyokusudiwa, miongoni mwa pilipili boga, na ndio maana umeona tumezichanganyisha na pilipili boga, na mpaka hapo mpaka sasa hivi zina mwezi mmoja na nusu.
Kuja baadaye kidogo.
Kipando ambacho tumekipanda hichi tumetumia mbolea ya samadi pamoja na mbolea ya mkojo wa sungura ambao ni adimu sana wenzetu kuutumia, na watu wanatumia kemikali kwa ajili ya kubustia. Sisi tunatumia mkojo wa sungura kuukuza mche katika kuupa chakula chake kinachotakiwa, na mpaka hapo hivyo unavyoona umezaa.
Sina
Juhudi zote hizo ni juhudi zetu sisi vijana kutoka JKU. Lengo ni kuionyesha jamii vipi tunazalisha, na mkojo wetu kama unavyoona sungura wale tuliozalisha pale, tunazalisha mbolea ambayo tunaitumia kwa ajili ya kuzalisha kilimo, kuendeleza kilimo chetu. Na mpaka hivyo unavyoziona, unaziona kama zishaiva, lakini hapo zinatumika kwa ajili ya chakula ambacho hichi ni kinatumika kama ni kitoweleo. Na pia vile vile tumezalisha kupitia mkojo huo wa sungura, mbolea za samadi na mkojo wa sungura. Lakini mkojo wa sungura vile vile tunautumia kama ni dawa, hatutumii dawa za kemikali. Tunatumia mkojo wa sungura kama ni dawa. Na hapo kama unavyoona zina siku kama 56 hizo zipo tayari kwa kula.
Nzuri, karibu katika zao letu la butternut. Hili ni zao ambalo ni zuri sana kama ukamenya, ukalikatakata, ukachukua na maziwa ukachanganya pamoja, ukamchemshia, ikiwiva unachukua unamtilia kwenye sahani. Kwa siku ile ni mlo mzuri kwake mgonjwa wa sukari.
Yaani achemshe maziwa au sio?
Hata unaweza ukachangamsha kwa mgonjwa wa sukari ukamtilia maziwa ndio likawa zuri kwa chakula kwake yeye. Ambaye sio mgonjwa wa sukari anaweza akatumia akachemsha tu kama kiazi, kwa sababu na sukari wa kuzaliwa.
Sasa
Pia ni chakula lishe kwa watoto. Kuna watoto ambao afya zao sio nzuri kidogo, ni wanaweza wakazofu kwa mwili. Unaweza ukachukua ukakausha ukalisaga, unga utaupata, unaweza ukamchemshia mtoto akanywa uji. Ni nzuri, ni tiba. Na pia tunatumia mbolea ya samadi pamoja na mkojo wa sungura kwa kubustia majani na matunda ili asiathiriwe na wadudu. Na pia lina vitamini C na madini ya chuma inapatikana katika tunda letu.
ambayo yanasaidia nini? Vitamin C na madini ya chuma.
Yanaweza yakajenga afya nzuri kama kwa mgonjwa wa sukari, hata ambaye alikuwa hana sukari lakini akawa na afya nzuri. Karibu.
Sawa.
Ni vyakula ambavyo ndani yake ile urangi ule wa manjano kuelekea kama carrot ile. Wanasema wataalamu ndani yake kuna kitu kinaitwa carotene content. Ile ni precursor ya vitamin A ambayo kwamba vinasaidia kwenye nuru ya macho. Tunasema pia akisema kwamba kwenye watoto wadogo ambao wanatumia yale maziwa kama nilivyosema, maziwa ndio yanatumika kama maji yake ya kupikia. Kwa hivyo unampikia mtoto anajisikia anakula chakula kilichokamilika. Hata kama nilivyosema mgonjwa wa sukari, kwa sababu sukari yake ni natural, hasi ile ya kuongezea, kwa hivyo haina athari yoyote.
Mimi nimefurahi kusikia hichi kwa sababu pale Limbani pale, si unaona pale Limbani pale pana kijana kaeka hivi, lakini sasa anatuambia hayo ni vitango vya kizungu, matango ya kizungu.
Sawa sawa.
Sasa leo ndo napata taarifa nyingine, na mimi alinilazimisha, niambia chukua mheshimiwa, basi hivi wewe fanya hivi fanya hivi, mimi nikawa nafanya. Of course ni sampuli nzuri, ni sampuli nzuri na hata ladha yake ya chakula
Na mheshimiwa, kwa faida zaidi
Sawa na.
mimi nilikuwa natumia kwa sababu nafunga Jumatatu na Alhamisi, ila sikuelezwa hivi vitu vingine.
utafuta.
Kwa hiyo mimi nahisi kwamba watu wafafanuliwe.
Sawa sawa.
Hata kama tukiwafafanulia hivi tunaweza tukapata soko zaidi. Watu wanapata mahitaji kwa kuelezwa vizuri. Kwa mfano kama sisi kuna watu hao waliokuwa wanazaliwa underweight wanaweza wakatumia hivi.
Ndio anakatumia hivi. Sawa sawa kabisa.
Lakini kuna wale watoto wanaitwa watoto njiti wanaweza pia wakatumia hivi.
Wakatumia.
Kuna mama wajawazito wanaweza wakatumia hivi. Basi mimi nikushukuru,
Asante.
Mheshimiwa, kwa kuongezea hapo kidogo, kwa sababu tunafanya haya maonesho pia tunaangalia
ila utafute kofia basi.
na upande wa kiuchumi. Haya ya kiuchumi ni mazuri ukilinganisha na mengine, kwa sababu soko lake kwa sasa hivi yanauzwa kilo moja shilingi 2500, ambapo ni wastani wa butternut mawili tu.
Sisi tunaona hoteli tu ila hatufahamu
Au matatu.
Kwa hiyo utakutia kwa mkulima.
Kiswahili chake ni nini.
Zetu za JKU zote unapatikana mchicha na hapa upo. Mchicha huu hapa ni mchicha mweupe tayari, tofauti na mchicha ule pale, mchicha mweusi.
Sawa.
Mchicha huu hapa ulipo,
Nani tofauti yake na ladha yake?
Hamna tofauti katika kula. Ladha yake ni ile ile moja ya mchicha, lakini kuna tofauti wa rangi. Hapa ni rangi nyeupe, ule pale ni rangi nyeusi. Muda na makuzi ni yale yale, mwezi mmoja na siku 10. Kwa leo ni siku ya 11 tangu kuanza kufikia level hii hapa.
Kuhusu chlorophyll na nini ile naona iko kijani zaidi.
Yani Hamna tatizo lolote, hamna shida.
Hamna shida.
Ehe. Na kupanda ni vile vile natumia mwezi mmoja na sasa hivi na mwezi mmoja na siku 10 huu. Kwa leo, kwa siku ya leo ni siku ya 11, kwa na mwezi mmoja na siku 11.
Biashara hii inafanywa kwenye makambi yetu.
Ha?
Biashara hii inafanywa kwenye makambi.
Ndiyo inafanywa.
Soko mnapata wapi?
Soko tunauza tu, tunatembeza kwenye gari zetu za JKU, tunatembeza mchicha kama kawaida, tunapeleka sokoni na unanunuliwa na jamii.
Tuna vyakula tofauti, kuna pepeta ambazo pengine hata sasa hivi vijana wengi hawazijui.
Hawafahamu.
Kuna achari hizo ambazo zimetengenezwa kwa vifaa vyetu hivi hivi vya embe, hamna kemikali yoyote ambayo inaingizwa, mbirimbi, pilipili, vile vitu ambavyo wazee walikuwa wanavitumia halafu vinapatikana kwa urahisi sana Zanzibar.
Tunatumia papai na chungwa na kadhalika. Alafu hapa pana vileja ambavyo vimetengenezwa kwa unga wa muhogo, mfano kama hivi mnavyoviona. Kuna fagi, kuna chapati, mandazi, kuna keki hapa za unga wa muhogo, mkate wa mayai.
Chukua moja uyonje, tamu sana hizi.
Ni mwanga mambo yake hayo. Hichi nini?
Hii hapa ni mkate wa mayai wa unga muhogo.
Mkate wa mayai wa muhogo.
Hiyo hapa ndio unga.
Mkate wa mayai wa muhogo.
Mimi nabeba tu.
Kidogo sana, kidogo.
Kwa hiyo presha iko vizuri. Karibu sana.
Haijapanda lakini.
Haijapanda.
Iko
Tunajaribu kutafuta ubunifu mwingine ambao
Bei gani hizi? Hii rangi hii na hii 20,000.
20,000. Hizi hazijatiwa vani. Hii umeonyeshwa kuwa ishatiwa vani.
Hata mbona hamjatia vani? Hadija, hii ishachunika hii.
Chukua hii.
Rangi kama hii hamna tena.
Hamna, ndio hiyo. Wanasema chunika huku tu. Wapi? Hii ndo design yake vo.
Kitambaa unavyo.
Vitambaa tunavyo vingi sana.
Sasa mimi shati zangu mpaka zifike chini.
Lakini hapo unaweza ukapata size yako. Mbona zipo?
Ngapi hapo?
Ile kule mwisho.
Nikuchagulie.
Yaani mpaka ifike hapa. Sawa, kwa sababu nadhani suruali.
Kama mpaka zidi kidogo hapo.
Kwa hiyo hapana, mpaka kubomoa.
Basi utakuja kunipima. Kwa jina naitwa Salama Mbaruk Khatibu, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Leo tarehe 11 mwezi wa 10 2022 nimepangiwa ratiba ya kufanya ukaguzi katika maeneo mbalimbali katika maeneo yetu ya Chamanangwe, lakini maeneo ambayo nimeyachagua kwa upande wetu sisi kama Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, nimeanza kuvipitia maeneo ya vikosi kwa lengo la kuona hatua na mafanikio ambayo yamepatikana katika vikosi vyetu. Lakini niseme tu kwamba nimeanza na JKU, natarajia niende na mafunzo pamoja na vikosi vingine ambavyo vipo hapa, lakini pia nitapata kuona maeneo mbalimbali yakiwemo swala zima la sera ya Mheshimiwa Rais, uchumi wa buluu, na maeneo mengine ambayo ni wajasiriamali kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi aliyoyasema kutoa ajira 300,000 kwa kipindi hichi cha mwaka 2020 2025. Kwa upande mwingine niseme kwamba mimi nimefarajika sana katika maeneo yetu ambayo tumeyapita, na maeneo haya naamini kwamba wananchi wataweza kujifunza mambo mbalimbali. Tumeweza kuona vilimo ambavyo ni vilimo vya asili ambavyo vimeanza kupotea, lakini kwa sasa jeshi letu la kujenga uchumi na maeneo mengine wameanza kurejesha hivi vitu. Na kwa upande mwingine tuseme tu kwamba hii ndio ari ambayo inatakiwa kuendelezwa. Na kwa upande wa vilimo tumeona vilimo mbalimbali, lakini kuna maeneo ya ufugaji. Haya yote ambayo yapo hapa wananchi wataweza kunufaika kwa sababu watakapokuja wataweza kujifunza.
Nimesisitiza tu kwamba ufafanuzi ambao tunatolewa sisi viongozi na wananchi wengine ambao wanakuja wapate ufafanuzi huo huo ili waweze kujua faida, lakini pia kuona na wao wataweza kupata mafanikio makubwa katika kujiendeleza shughuli mbalimbali ambapo watajiunga katika sekta ya kilimo, sekta ya ufugaji na sekta nyingine ikiwemo masuala mazima ya ujasiriamali. Tumeweza kuona mpunga ambao umeweza kusarifiwa na kufanyiwa mchele, kwa sasa upo pale. Ina maana kwamba hili ni jambo la mafanikio makubwa, na mimi niseme kwamba tutakapoendeleza kufanya vitu kama hivi tutaweza kudhibiti soko la ndani, lakini kwa upande mwingine tutakuwa tuna ile ari ambayo anasema Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwamba kambi zetu ziweze kujitegemea, na mategemeo hayo ni kwamba waweze kupata chakula kwa ajili ya vijana ambao wanajiunga na Jeshi la Kujenga Uchumi, lakini pia kwa upande wa chuo cha mafunzo wale wanafunzi ambao wako pale waweze kupata chakula, lakini pia waweze kufanya biashara. Hili ni jambo ambalo ni la faraja kubwa sana, kwa sababu tumeanza kutekeleza ahadi ya Mheshimiwa Rais. Lakini kwa upande mwingine niseme tu kwamba hii hali ambayo tumekuta hapa tumeomba iendelee, na tumeshirikiana na uongozi wa Wizara ya Kilimo kuona kwamba hii taasisi ambayo ipo hapa iwe endelevu. Tumeshaonyeshwa mfano kwamba kuna mambo mbalimbali ambayo tunaweza tukafanya, lakini pia kwa upande wa Wizara ya Kilimo wameniahidi kwamba hili litakuwa ni eneo la Wizara ya Kilimo, kwa hiyo utaratibu utaendelea. Hili ni jambo ambalo tunasema sisi viongozi tutaweza kujifunza mambo mbalimbali. Hata na mimi kama mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba nimeanza kuzungumza na mkuu wa wilaya ya Wete, lakini nitazungumza na mkuu wa wilaya Micheweni pamoja na kurugenzi, ili na sisi kama ofisi basi tuwe na eneo letu angalau na sisi tuwe tunawafundisha na watu wengine, kwa sababu sisi lengo letu ni kuelimisha wananchi, na kama wizara wenyewe inavyo vituo ambavyo vinakita kuona suala zima la wananchi, ni vyema hata na wao wakaona kwamba kwa upande wa mkoa wa Kaskazini Pemba kupitia wilaya na kurugenzi, basi tuna kitu pale na sisi cha kufanya. Hili ni waahidi, na sisi tutakuja hapa tushirikiane na wataalamu mbalimbali ili na sisi tuweze kuanzisha hichi kitu. Na hii imenijia baada ya kuona haya ambayo tumeyaona. Lakini niseme kwa upande wa wananchi waendelee kuja kwa wingi, kwa sababu watakapokuja hapa wataweza kupata mafanikio mbalimbali. Niwashukuru sana ndugu waandishi wa habari, asanteni sana kwa kunisikiliza.